Kabla hatujaingia kwenye maombi, na leo tutaomba ya ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Isaya 66 pale kuna swali anauliza, je, nchi yaweza kuzaliwa kwa siku moja? Au taifa laweza kuzaliwa mara? Anasema lakini Sayuni alipoona utungu, alipoona utungu, utungu ile hali ya kuugua ili uzalishe. Wanawake wananielewa zaidi. Alipoona utungu alizaa watoto wake. So kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuzaa sio kitu, hata taifa linaweza kuzaliwa fumba fumbua. Haleluya. Lakini inategemea unaombaje. Yale maombi ya kujimimina kama aliyoomba Hana, yale maombi hayajawahi kupoteza. Lazima utoke na kitu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaitwa Hezekia. Nabii Isaya akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, hakika kufa utakufa. Hakika unaiona pale. Lakini madhabahu ya maombi ikitumika vema, hakuna kitu akiwezi kuzaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unachohitaji ni kuweka mkakati wa kuwa na vina kwenye maombi. Usikubali kuwa muombaji ambaye yani upo kama picha kwenye madhabahu ya maombi, lakini moyo wako hauombi. Kwa sababu Mungu ana tabia, huwa asikii maneno ya mdomoni, anasikia maneno ya moyoni. Moyo ukienda, my God, mdomo unachukuliwa, viungo vinachukuliwa, hisia zinachukuliwa, mawazo yanachukuliwa, macho yanachukuliwa. Ukitoka hapo lazima utambulisho mpya utokee, kwa sababu maombi yana nguvu ya kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ni siku ya pili. Kila tunapoomba, ruhusu vina, ruhusu vina. Katika vina adui hawezi kuzuia chochote. Nakwambia kweli, katika vina hata mwili hauwezi kupa struggle. Ukiwa na vina, mwili wenyewe una obey, una obey, unafata protocol ya maombi. Ukiona mwili unakuelemea kwenye maombi, ni kwa sababu hujapeleka moyo. Unahitaji vina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata watu wakiwa wanakuangalia, hiyo sio biashara yako. Kwa sababu biashara yako iliyokuleta kwenye maombi ni matokeo. Unachotaka ni matokeo. Kwenye madhabahu ya maombi ndipo unapoweza kumzaa upya mtoto ambaye ulimzaa miaka 30 iliyopita. Haleluya.
Unaweza kumzaa upya kwenye madhabahu ya maombi. Kuhakikisha una uwezo wa kutumia vizuri ulichopewa. Kwa sababu kuna vitu vingi vinapatikana kwenye maombi, lakini unaweza ukawa hauvipati kwa sababu tu ya attitude. Attitude yako kwenye maombi inakunyima haki zako nyingi. Kwa lazima tukubali kutumia vilindi vya maombi sawa sawa. Yaani kama nimeamua kutumia lisali moja kuomba, yani niombe pachimbike, niombe pachimbike. Haleluya. Mpaka kila kiungo, mpaka figo na maini yajue kwamba tuko kwenye maombi. Haleluya. Figo zinakataa kuugua tena. Maini yanakataa sumu. My God. Mapafu yanakataa kubeba maji. Madhabahu ya maombi yanaondoa vimbe. Jesus. Ikiwa mauti ilibatilika, hakuna kitu hakiwezekani kwenye madhabahu ya maombi. Kwa huu ni msimu wako, tumia vizuri ulichopewa. Naomba mwambie jirani yako, tumia neema hii vizuri. Haiko vizuri, yani katika majira kama haya bado unahimizwa omba, omba, omba. Yani huko tushavuka. Kila mtu akija hapa anajua zamu yake. Anajua. Tena huyu anayeongoza maombi akiwa na maneno mengi mnamwacha. Haleluya. Akiwa na maneno mengi mnamwacha, kwa sababu moyo unatiririka. My God. Kwa sababu kwenye maombi hatuna ajenda ya maneno mengi. Tuna ajenda ya kuonana na Kristo uso kwa uso. Bwana asifiwe. Kuna kuwaga na encounter, eh? Yaani ile point ambayo roho kwa roho, moyo kwa moyo, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa, damu kwa damu, jicho kwa jicho. Haleluya. Na Kristo na nafsi ya Mungu, na uwezi kuwa kawaida. Yakobo alipokutana na Bwana, utambulisho ulibadilika. Hakuitwa tena mdanganyifu, aliitwa mbarikiwa wa Bwana. Haleluya. Huwezi kusema unaomba unatoka afu yule yule. No. Kuna attitude haiko sawa. Kwa sababu unapoomba una ajenda ya kuwatazama watu. Wewe unatakiwa mtazame Bwana tu. Mtazame Bwana, ndio ajenda iliyokuleta hapa. Mtazame Bwana tu, kwa sababu yeye ndo ana majibu yako. Praise God. Sasa tunaangalia hapa utukufu wa hekima. Tunapoongea hekima, tunaongea ufunuo wa maisha ya maongozi ya Roho Mtakatifu. Unapoiona hekima, unaanza kuona madhihirisho ya kuwepo kwa Roho Mtakatifu kwenye utendaji kwenye maisha ya mtu. Tunapoishi hekima, tunaonyesha kwamba siri za Mungu zimefunuliwa na kuingizwa kwenye utendaji kwenye maisha yetu. Huyu mtu anaishi hekima ni anaishi moyo wa Mungu, moyo wa Mungu. Unauishi moyo wa Mungu, unamuishi Mungu vile alivyo. Very important. Huyu hekima ndio ajenda kubwa ya ufalme.
Ndio ajenda kubwa ya ufalme. Hekima ndiye muumbaji, ndiye muumbaji. Amezifanya mbingu, ameifanya na nchi. Amefanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tutasoma kidogo Zaburi 104 mstari wa 24. Zaburi 104, yule anaweza kunisomea naomba anisaidie. Zaburi 104 mstari wa 24. Karibu. Sijui ni nani ana mic, nani?
Zaburi 104 mstari wa 24. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia, dunia imejaa mali zako.
Kwa hekima ulivifanya hivyo vyote pia. Kwa hekima yako dunia imejaa matendo yako. Haleluya. Kwa hekima yako dunia imejaa uumbaji wako. Kwa hekima. Unaona hapo hekima. Tutasoma tena Mithali 3:19. Mithali 3:19. Karibu.
Kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, akili zake akazifanya mbingu imara.
Bwana asifiwe. Kwa hekima Bwana alizifanya mbingu na nchi, kwa ufahamu azifanya mbingu imara. Na maana haziwezi kuondoshwa. Sasa huyu hekima ndiye ambaye amepewa maisha yetu. Hakuna kitu hawezi kuumba kwenye maisha yetu. Hakuna kitu hawezi kukamilisha. Hakuna kitu hawezi kuthibitisha. Sisi kama wana wa hekima tumetofautishwa na viumbe vingine vyote, kwa sababu vyote vimeumbwa na hekima. Alafu huyo hekima aliyeumba vyote akaletwa kuja kukaa kwetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ana kazi ya kufanya, ana kazi ya kukamilisha, ana kazi ya kuzifunua mbingu kwenye maisha yetu, ana kazi ya kuendeleza kazi ya Kristo, kazi ya Kristo. Kwa maana ipi? Huyo hekima akikaa kwetu tayari sisi sote tunakuwa Makristo. Sisi wote tunakuwa Makristo. My God, mchapie Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi, haleluya. Thamani ya hekima inapitiliza thamani ya marijani. Inapitiliza mbali sana na thamani ya marijani. Huyo marijani, yani vito vya thamani, vyenyewe vinaugua kwa kusema thamani yetu haikidhi kumpata hekima. Thamani yetu haikidhi kumnunua hekima. Thamani yetu haikidhi kulinganishwa, kusawazishwa na hekima. Kwa mwenye hekima, my God, thamani yake haipimiki. Madini yote ya duniani yangekusanywa hayawezi kuinunua wala kuipata hekima inayokaa ndani yako. Kwa wewe unaishi ili madini yawe ya thamani, wewe hekima. Pasipo wewe madini hayana thamani. Wewe ndiye unayesababisha madini yawe ya thamani, mazingira yawe ya thamani, viumbe viwe vya thamani, nchi iwe ya thamani, kwa sababu wewe ndiye unayebeba hekima. Namuona mwenye hekima nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu.
Nasema tena, namuona mwenye hekima nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Sasa tuliangalia chanzo cha hekima. Tukaona chanzo cha kwanza ni kumcha Bwana. Tukaangalia chanzo cha pili ni kuijenga madhabahu ya maombi. Tukaangalia chanzo cha tatu ni kuwa na mtu sahihi mwenye hekima karibu yako. Na leo tutakwenda kuangalia chanzo cha nne. Very important. Chanzo cha nne cha hekima. Chanzo cha nne cha hekima ni kujazwa Roho. Kujazwa Roho. Kujazwa Roho wa hekima. Kujazwa Roho wa hekima. Chanzo cha nne ni kujazwa Roho wa hekima. Very important. Sasa moja kwa moja tutasoma maandiko. Na fungua pamoja na mimi kitabu cha Kutoka. Tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 35. Tutasoma hapo mstari wa 31 mpaka wa 35. Karibu.
Naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina.
Amen. Tusome tena Kutoka 36 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza.
Amen. Tusome tena Kutoka 31 1 mpaka 6.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito vya kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa leo tutaangalia chanzo cha nne cha hekima. Very important. Suleimani kabla hajajazwa roho wa hekima hakuwa na uwezo wa kutumika katika hekima. Na Majira alikuwa ajui nini afanye akikutana na mambo magumu. Ukumbuke kwamba ameshakuwa tayari mfalme, lakini hekima ilikuja baada. Suleimani tunamuona kabla ya hekima na baada ya hekima. Hekima ilipokuja juu ya Suleimani, my God, kuna kitu kilitokea. Kitu cha kwanza, akawa na uwezo wa kuwa na mafuta ya kuongoza, mafuta ya kuongoza. Haleluya. Jesus. Huyu Roho wa Bwana, Roho wa hekima, very important. Anapokuja kwetu, anakuja kubadilisha namna ya maisha. Mimi nataka nikwambie, roho ya hekima ikikaa kwako, huwezi kuwa kama ulivyozaliwa na mwanamke. Na roho ya hekima anapokuja kwako, hautakuwa na mpaka kwamba mwisho wako wa matumizi ni ule wa common senses. Unajikuta unaanza kutumia mafuta, akili ya mafuta, akili ya Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Suleimani, roho wa hekima alipokuja kwake, akampa uwezo namna ya kuongoza. Very important. Namna ya kusimamia, namna ya kuendesha mambo. Oh God. Namna ya kuanza, kuendeleza na kukamilisha. Namna ya kukabiliana na mambo magumu. Watu wakasema hakika Suleimani amepokea neema. Jesus. Hallelujah. So, huyo mtu Suleimani akajikuta ana uwezo wa kupambanua. Sema kupambanua. Akawa na uwezo wa kupambanua, Kujua baya na kujua jema. Jehova. Kujua lipi nifanye, lipi nisifanye, wapi niende, wapi nisiende, na nani nifanye na nani nisifanye, wakati gani nifanye na wakati gani nisifanye. Huo uwezo aliupokea kwa sababu Roho wa Bwana alimpa hekima. My God. Very important. Kuna mtu anaitwa Daniel kwenye kitabu cha Biblia. Huyu Daniel wakasema roho bora anakaa ndani yake, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya kupambanua mambo. Huyu ana roho ya kufumbua mafumbo na kufungua vifundo. Jesus. Sikia, alikuwa na majibu katika kila hali, majibu ambayo hata wafalme walikuwa hawana, alikuwa nayo. Alikuwa nayo. Sikiliza, Suleiman wakati Nebukadneza anamfuata kwamba nimeota ndoto lakini sikumbuki nilichoota. Jesus. Ameota ndoto Lakini ye mwenyewe hakumbuki alichoota. Sikiliza, waliletwa wenye hekima ya dunia wote wakamwambia mfalme, ili jambo unaloliomba hakuna mfalme mwingine ambaye kuliomba. Ili jambo uliloomba, tumefungua vitabu, wewe ndio mtu wa kwanza mfalme, ili jambo haliwezekani. Tuambie umeota nini, tutakujulisha tafsiri ya ndoto. Lakini ulichoota ujui, leo unatuambia niambie nilichoota, alafu niambie na tafsiri. Lakini kulikuwa na mtu anaitwa Danieli, roho bora alikuwa anakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Akasema, anamwambia msimamizi wa nyumba ya mfalme, wachawi hao wote usiwaue, waganga usiwaue, hawa wenye hekima usiwaue, niache kwanza, ninaenda kuomba alafu nitakuja. Asubuhi mbingu tayari imeshaweka jibu, imeshaweka jibu ambalo waganga wote, wachawi wote, wenye hekima wote hawaoni, lakini Danieli anaona. Danieli hapa mwanzoni kwenye sura ya pili ndipo unapoona Danieli alienda kuomba ili Mungu amuonyeshe. Lakini unapomwangalia kule mbele, kuna kitu kilitokea. Huyu kijana wa mfalme, baba yake alipokufa, alipokuwa kwenye madaraka, alishindwa kujifunza kile kilichomtokea baba yake. Kwa sababu baba yake alijiinua juu ya Mungu, Mungu akamdiscipline kwa kumfanya awe na moyo wa mnyama. Jesus. Mungu akampa Nebukadneza mfalme moyo wa mnyama, akawa na makucha, akawa na mabawa, akaanza kutembea kwa miguu minne, miguu minne, kaota manyoya, yuko porini kwenye umande, mnyama asieleweka, hata wanyama wengine hawamwelewi huko porini. Jesus. Mpaka siku katika hali yake ya unyama alipotambua Yesu wewe ni Bwana, akarudi katika hali yake. Kijana wake ameshika madaraka, mfalme akujifunza, akaenda kuchukua vyombo vya madhabahu, akawachukua wanawake maliwali, wakaanza kulewa kupitia vikombe vya madhabahu. Wakati wamelewa sawasawa, mkono wa Bwana ukaandika kwenye ukuta mbele yao. Hawakujua kile ni kitu gani. Hawakujua kile ni kitu gani. Wakamkumbuka Danieli aliyetambua ndoto ya baba yake na kuitafsiri. Mke wa Belshaza akasema, mwite Danieli, maana wachawi walishindwa, waganga walishindwa, yale maandishi hawayaelewi, hawayatambui, hawayatafsiri. Lakini kulikuwa na mtu ana hekima mmoja, ana uvuvio wa roho ya hekima. Haleluya. Niko kusema hapa, namuona mwenye hekima anaishi. Sikia, akiwa katika hali ya ulevi, Danieli akaja. Huyu kijana anamwambia Danieli, nitakupa mavazi ya zambarau, nitakupa cheni ya goldi, nitakupa sijui nini. Danieli akasema, uwe na mambo yako juu yako mwenyewe, lakini ngoja nikutafsirie. Hakwenda kwenye maombi, alitafsiri papo kwa papo. Kwa sababu roho ya hekima tayari na mdrive, tayari na mdrive. Bwana asifiwe. Sasa Bezaleli alikuwa ni mtu wa kawaida, mtu wa kawaida.
Lakini Bible inasema Mungu akampa roho ya hekima. Alipompa roho ya hekima, kuna kitu ikaumbika ndani yake. Kinaitwa moyo wa akili. Sio akili za ubongoni, bali kuna akili nyingine za moyoni zikaumbika. Roho wa Bwana alipomvuvia hekima, kuna akili nyingine za kimungu zinaitwa akili za moyoni. Zikaanza kumpa, oh God, kujua vitu vya ustadi. Akaanza kutengeneza vitu ambavyo hajajifunza popote, hajaona popote. Lakini kwa huyo roho akaanza kuunda vitu. Bwana asifiwe. Huyo roho wa hekima alipokuja, yes, tutaanza kuangalia sapo. Roho wa hekima alipomjaa Bezaleli, kitu cha kwanza tunachokiona, huyu mtu akaanza kuwa na upako wa ubunifu. Akawa na upako wa ubunifu. My God. Akaanza kuwa anabuni vitu vya ustadi, vya ufundi ambavyo wengine ili upate wa ujuzi unahitaji kusoma miaka 3. Lakini yeye akapokea roho ya hekima, akajazwa neema, akaanza kuona moyoni mwake kuna nguvu ya kufanya vitu. My God. Akaanza kushona mavazi. Akaanza kutengeneza miundo mbalimbali, kutumia vito, kutumia madini, kutumia dhahabu, kutumia silver. Akaanza kuunda vitu. Haleluya. Watu wakawa wanamshangaa, hujasomea, imekuwaje? Kumbe roho ya hekima akiingia ndani yetu ana nguvu ya kuzalisha ubunifu wa kuanza kuzalisha vitu hatujafundishwa popote. Haleluya. Huyu kijana akajikuta ana uwezo wa kutengeneza mapazia ya ajabu. Ana uwezo wa kuchonga maurembo ya mbao. Ana uwezo wa kutumia rangi na kutengeneza nakshi za kuvutia, maandishi ya kuvutia, mapambo ya kuvutia. Lakini hakwenda shule, ila roho wa ubunifu, roho wa hekima alimpa ubunifu. Bwana asifiwe. Sasa ngoja niseme, tuko kanisani tunamwamini Roho Mtakatifu wa kunena kwa lugha tu. Na ndani ya kanisa swala la roho ya ubunifu ambayo linazaliwa kwa roho ya hekima hatujalipa nafasi. Upako usio uamini hauwezi kufanya kazi kwenye maisha yako. Unaweza kustruggle na maisha, kumbe unaye roho wa hekima ambaye anaweza kukujulisha namna ya kuunda vitu Namna ya kufanya kazi za ufundi, kazi za ustadi, kazi za mikono, kazi ambazo ndo zina utajiri mwingi. Leo ukienda mtaani, mafundi ujenzi 80% ni Waislamu. Mafundi umeme 70% ni Waislamu. Wale ambao wana nguvu ya kuchakata kutokea ndani, ujuzi wa ndani, wengi ni wa nje, kanisa wameacha. Mungu alipokuja kwa Bezaleli alitaka kanisa lijifunze. Roho huyu huyu aliyemwingia Bezaleli ndo roho huyu huyu anayetamalaki kwenye nyumba ya Bwana ili ajifunue katika ubunifu mwingi, ili watu wawe na majibu juu ya mahitaji ya watu katika nguvu ya ufundi na ustadi. Sikia, katika ufundi, ufundi umegawanyika kwenye maeneo mengi. Ustadi umegawanyika kwenye maeneo mengi. Sasa mimi na wewe lazima tuwe na kitu cha kumwambia Roho wa Mungu, nipe roho ya hekima, nataka kutembea katika ubunifu, nipe kuvumbua vitu ambavyo vimefichika niweze kuvifanya kwa ajili ya faida ya watu, faida yangu, faida ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapojazwa roho ya hekima, cha kwanza kinachotokea ni hiki hapa. Cha kwanza kinachotokea kinaitwa creativity. Creativity. Anakuwa mbunifu. Unakuwa mbunifu. Unapojazwa roho ya hekima, ubunifu wako hausemi kwa ngoja nikaombe, ngoja nikaombe anijaze ubunifu. Yaani ubunifu wako upo. Upo. Haleluya. Upo. Unajikuta hata ukiingia jikoni, kitu unachokitoa, Jesus, watu watalamba mikono na kuhakikishia. Yaani chakula chako unachopika sio cha YouTube, kimezaliwa huku kwa Roho Mtakatifu. Anakupa formula, Roho Mtakatifu anakupa formula namna ya kupika bamia ukichanganya na nani na my God. Hallelujah. Yes. Kuna bamia na yale majani ya nini yanaitwa? Bamia na majani ya maboga. Jesus, hautainuka hapo. Hautajua ugali umeishaje. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia ubunifu, unaweza ukasahau nyama. Ubunifu. Kwa Roho wa Mungu anakujaza roho ya hekima. Unaanza kuona kila ulipo unabuni. Ukienda kwenye kabati lako, the way umebuni kabati lako liwe. Jesus. Kila mahali una ubunifu, una ubunifu, una ubunifu, una ubunifu. Kila unakokwenda wewe ni mbunifu. Kuna vitu, kuna mawazo mapya yanazaliwa tu, namna ya kufanya vitu vipya ambavyo duniani hawajavitumia. Sasa ukiingia Utaanza kuona unapokuwa mbunifu, mambo yako unavyoyafanya unakuwa kama mtaaluma, kama mtaaluma. Na wataaluma waliosomea hapa duniani wasipoangalia watakuja kupata ushauri kwako. Danieli alipoingia kwenye ofisi ya maliwali, kwa nini walimuonea wivu? Kwa sababu uwezo wake wa kufanya kazi haukuwa wa common senses. Yeye alipitiliza common senses. Kwa hiyo wale maliwali wengine wakawa wanashangaa, kafanyaje? Kafanyaje? Mbona sisi tumeshindwa? Kazi zao zikienda kwa mfalme, kazi pekee ambayo mfalme anaiona ni ya maana ni ya Danieli. Nyingine zote zinarudishwa, karudie, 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 lakini ya Danieli inasimama kama mfano, kwa sababu ya roho ya ubunifu. Na ndivyo kanisa lilipo. Ndio maana lazima tuwe hitaji la watu. My God, ifike mahali watu wanakung'ang'ania, unasema naondoka, naondoka. Tunakuongeza hela, tunakuongeza. Wewe unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi? Hawataki kukuachilia kwa sababu hawajui kinachoendelea kutokea ndani yako. Hey, haleluya. Na waona waliobeba roho ya hekima katika jina la Yesu. Kwa dalili kwamba roho ya hekima iko ndani yangu, ubunifu, ubunifu. Yaani huku moyoni hapawi kimya, kuna vitu vinazaliwa, vinazaliwa. Ndio maana wabunifu wanaanza kushangaa. Kuna vitu wanavyo hawavitumii, inabidi wawashauri watu, tumia na hiki, tumia na hiki, tumia na hiki. Unakuwa kama mito isiyokauka, una mawazo mapya kila siku, una mawazo mapya. Ukisikia wewe kama unataka kufanya kitu, nenda kamuone fulani, nenda kamuone fulani, nenda kamuone fulani. Na huyo mtu anayetakiwa kutafutwa lazima awe wewe. Aje, lazima awe wewe. Kwa sababu hayo mafuta ya hekima lazima yafanye matuo kwenye maisha yako. Yaani lazima uyatake, lazima uyatake. Biblia inasema ufateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Kwa kuna vitu Mungu anatupa, anatupa bure. Roho wa hekima anatupa bure. Roho wa hekima anatupa bure ndani ya kanisa kama mwili wake. Hapa hatuangalii Mungu alipompa Bezaleli moyo wa hekima, hatuangalii Bezaleli alikuwa na sifa gani. Mungu alimpa. Jesus. Sikiliza, kitu cha pili. Roho wa hekima anapokuja kwetu utupa nguvu na neema ya uvumbuzi. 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 Kuvumbua vitu vilivyofichika. Hiyo ndio tabia ya Roho Mtakatifu. Ukimsoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2, anasema yeye uvumbua mambo yaliyofichika, yaliyowekwa kwenye sakafu ya moyo wa Mungu kwa ajili yetu. Kwa anapokuja Roho wa hekima, unaanza kuona anachimba vitu vilivyomo ndani ya moyo wa Mungu ambavyo havijawahi kutumika na wanadamu. Wewe unaweza kufikiri maisha ndio yameisha. Nini hakijavumbuliwa mpaka sasa hivi? Kitu gani? Kitu gani watu hawajavumbua? Kama unataka kufanya kitu, nenda YouTube tu. Kaangalia YouTube.
Kama unataka kufanya biashara, jifunze kwa jirani. Lakini kuna kazi hazijavumbuliwa, zinakuhitaji wewe mwana wa Mungu uliye na Roho Mtakatifu ili uweze kuona vina ya vile vilivyofichika. Vyote viko kwa ajili yako ili vianze kufanya matumizi, ili uanze kuona tofauti ya maisha. Sijawahi kuona creativity inamweka mtu chini. Sijawahi kuona mtu anayevumbua akawa mdogo. Kwa hiyo katika roho ya uvumbuzi inakuingiza sasa kuona vitu vinaonekana vinazaliwa kutokea mahali pa siri. Vitu vinaonekana vinazaliwa kutokea mahali pa siri. Very important. Yaani hakutakuwa na giza. Yaani sijui, sielewi, sioni cha kufanya. Unatembea tu na mavyeti yako. Unatembea tu na mavyeti. Hutakiwi kutembea na vyeti. Unatakiwa utafutwe. Oh Jehova. Wewe mwenye vyeti unatakiwa utafutwe. Kaa mahali fulani watu waanze kutafuta, maana habari zako zitafika. Haleluya. Pale pale ulipo anza kufanya uvumbuzi. Watu waanze kuona kuna kitu unafanya, kuna kitu ambacho ni extraordinary unakifanya. Kwa nini anafanyaje? Amepata wapi ujuzi? Imekuwaje? Kumbe kuna njia umezivumbua za kufanya vitu ambazo wanadamu wengine hawajawahi kuziona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi, usiku wa leo nawaona wabunifu mahali hapa, lakini pia nawaona wavumbuzi, watu ambao wanafichua vitu vilivyo katika siri. Haleluya. Lakini huyu mtu aliyejazwa na roho ya hekima, kuna kitu kinamtokea kinaitwa bidii. Bidii. Mungu akubariki. Kuna kitu kinaitwa bidii. Anakuwa na bidii. Mtu ukisha kiona kitu katika roho, the way unavyokifanya kama umezaliwa, unakifanya kwanza kwa furaha, unakifanya kwa moyo, na unafanya vile kama hautafanya tena. Umewekeza nguvu zako zote katika hicho, kwa sababu ni kitu chako, umeundwa, ni kama mashine imeundwa ili ifanye hicho inachokifanya. Kwa hiyo mashine unaona inafanya tu, inafanya kwa sababu ndivyo ilivyokuwa programmed. Bwana asifiwe. Namba 3, namba 4. Yeah. Mtu aliyejazwa roho ya hekima hufanya kwa ubora. Hufanya mambo kwa ubora. Yeah. Sasa ubora ni tabia ya Roho Mtakatifu. Roho Mungu hawezi kukupa kitu alafu ukakifanya kwa udhaifu. Ndio maana unamuona Danieli, kulikuwa na ubora ndani ya kazi zake uliopitiliza akili za watu waliomzunguka. Yaani kila unachokifanya ni competent. Yaani kina ubora ambao haupingiki. Kikipimwa na kupimwa chenyewe kinaonekana kiko juu ya vipimo. Haleluya. Una ubora katika kila jambo lako, hata tu nyumbani kwako ubora.
Vitu vyako ubora, chooni kwako ubora. My God. Kwa sababu ubora hauwezi kuanza kwenye vitu vya juu, hata vitu vya maisha, mambo madogo madogo. Chumba chako kikoje? Unapolala pakoje? Unakuta nani, uvundo wa socks. Unakuelemea mwenyewe uko hapo. Haleluya. Yeah. Neti haifuliwi mpaka miezi 3. Shida nini? Kuifungua pale juu. Uvunguni hapasafishwi mpaka siku ya sherehe. Sasa hayo ni maisha gani? Alafu ukitaka kulala, unawasha fan namba 5. Wewe usiku kucha unalamba vumbi tu. Ni vumbi tu, ni vumbi. Sasa kaa kwenye kazi, kama chumba hakina ubora, hata kazi yako haina ubora. Hey, ndio hivyo. Jamani, ubora ni utambulisho kwamba hekima inakaa ndani yetu. Ubora unaongea. Unahitaji kujua kwamba una kitu kidogo unakifanya, lakini ubora 100%. Kama unapika maandazi, ubora ni namba 1. Haleluya. Kama una genge, ubora namba 1. Chochote unachokifanya, sisi wabunifu, vyote ambavyo Roho wa Mungu anatupa kuvifanya, ubora. Haleluya. Wewe kama ni fundi wa cherehani, fundi wa nguo, usikubali mtu akurudishie nguo. Ukimshonea akivaa kama kazaliwa. Ubora. Haleluya. Wewe kama ni fundi saluni, my God, roho hekima iko juu yako, hakikisha hicho kichwa unakipatia. Yeah. Kwa sababu kichwa chenye amigo, Jesus, na kichwa chenye chogo lazima uwe na upako wa kukipatia, la sivyo wateja watakukimbia. Utapata tu wale wenye uso wa duara, lakini wenye amigo na chogo watakukimbia kwa vyovyote. Kuna kitu kinaitwa ubora. Ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha. Yaani unapoamka asubuhi, zingatia ubora. Kwa sababu ubora unatofautisha. Mtu anaanza kumuona Roho wa Mungu kwenye maisha yako akiutazama tu ubora wa maisha. Unapotenga chakula unatengaje? Unatengaje chakula? Unachukua tu sahani umeisuuza kwenye bomba, alafu unafanya, alafu unatenga mtumishi. Mtumishi huyo roho wa hekima anakaa wapi? Unachukua vijiko unavisuuza, alafu una distribute mezani pale. Hapo hamna ubora. Unahitaji kuelewa ubora. Ukiumbika ndani yako unakuwa wewe. Yaani unakataa tu bora bora. Yaani nisipeleke kwa muda, lakini peleke kitu bora. Kwa sababu hata mtu ukichelewa lakini ukawakilisha kitu bora, hasira za mtu huwa zinaisha. Sikiliza watu wa Mungu, hatutakiwi kufanya bora liende. Hakikisha kila kitu chako excellent, excellent, excellent. Hallelujah. Unajua tulizoea primary kule, ukipata zote mwalimu anakuwekea excellent. Lakini huku kwenye maisha excellent lazima ziendelee sana. Huku acha madaftari, Unatakiwa uwe na excellence katika kila unachokifanya. Huwezi kujitangaza una roho ya ubora. Huwezi kujitangaza una roho ya hekima kama excellence zero. Lazima uwe na excellence. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana alikuja mtu kutoka airport. Yeah. Hata sijui mpaka sasa hivi kwa nini alikuja. Kwa sababu aliniambia kitu sijamuelewa mpaka sasa hivi. Alipokaa pale akaniambia, "Mama, excellence." Mimi nimekaa pale ibadani naangalia excellence. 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 Yaani humu ndani yeye ametoka na kitu kinaitwa excellent. Huo upako wa ubora utembee nawe katika jina la Yesu. Pale nyumbani unapokaa, hata kama ndio maana nakataa watu kuendelea kupanga. Kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya nyumbani kwa mtu. Umenielewa? Anaweza kuambia hapa hutaki kulima. Anaweza kuambia nyumba yangu ukuta usipige rangi paka uame. Jesus. So kuna kitu kinaitwa excellence. Ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Make sure kila ulivyo ni excellent. Kila ulivyo. Kwa nini roho ya hekima anakaa ndani yako? Roho ya hekima anakaa ndani yako. Walipotafuta namna ya kuharibu kazi za Danieli ilishindikana. Ubora ni mwingi mno. Hata ukitaka kuharibu bado unabakia ubora tu. Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo usifikiri kwamba Roho Mtakatifu maadamu nanena kwa lugha, basi ni kila na manzi, na manzi yako hapo, mimi kazi yangu sema nzi bwana, nzi bwana, alafu nachota hapo, nachovya huku, nzi bwana. Yaani wengine nafanya kuwaokota, nzi bwana. Ubora sio hela. Ubora ni roho, sio hela. Wakati tuko Mbeya, tuliwahi kwenda kumvisit ndugu ya mme wangu. Alikuwa anakaa kwenye full suit ya mabati. Full suit ya mabati. Anapikia hapo hapo, kitanda kiko hapo hapo, nguo ziko hapo hapo, vyombo viko hapo hapo. Lakini nilipoingia mle niliona ubora, ubora. Hey. Yaani mtu kajipanga. Unaelewa? Yaani mtu anakaa kwenye full suit ya mabati, lakini ukiingia na unapata amani. Wow. Yaani unasema apike apakue nile. Ubora. So unaishi maisha shagarabagara. Nyumba kubwa unayo, shagarabagara. Hallelujah. Unahitaji kutambua, umwambie Roho wa Mungu, nivuvie neema ya roho ya hekima ili inipe ubora katika kila kitu. Ndio maana watu wa ubora sio wavivu, ni watu wa bidii, watu wa kazi. Usije ukafikiri utakuwa na ubora kama sio chapa kazi. Kuweka mambo mpangilio ni mshipa wa kazi. Ukiwa tu mtu wewe unataka tuangalia TV, ukiamka asubuhi unakimbilia kwenye TV. Hey, nakwambia utakula mavi. Hautajua amefikaje, Nakwambia sisi wakati tumeanza kanisa hapa tulikuwa hatuna mahali pa kula. Sasa siku moja tukaletewa chakula. Sasa chakula kimeletwa hapo, tunasikia harufu ya mavi. Kuangalia chini ya sahani ni mavi. Hiyo ndio siku tuliacha kula. Ubora matters. Ukumbuke haya ni maisha yako. Mungu amekupa, jitambulishe, unaye roho wa hekima kwa nguvu ya ubora. Kuwa chapakazi. Ukristo hauendani na ulegelege. Amka mapema, fanya kazi. Angalia mambo yako, fanya kazi. Utaona kila kitu chako kinamsema Yesu. Kila kitu chako kinamsema Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Uzuri sijaenda nyumbani mwa mtu. Yeah. Nyingine. Sasa tuombe. Ukiwa umejazwa roho ya hekima, kuna kitu kinaitwa mwendelezo. Mwendelezo mpaka matokeo. Mwendelezo mpaka matokeo. Na ukiwa umejazwa roho ya hekima, kuna kitu kinaitwa uaminifu. Uaminifu, yani you become faithful. Kila kitu unakifanya kwa umakini, unakifanya kama unavyotakiwa kukifanya. Very important. Sasa ili uweze kupokea hii roho ya hekima, ili uweze kupokea hii roho ya hekima, kitu cha kwanza unahitaji kuwa na ufahamu. Unahitaji kuwa na ufahamu juu ya Roho Mtakatifu na uwezo wake wa hekima. La sivyo utajikuta tu Roho wa Mungu ana mipaka, mwisho kunena kwa lugha. Unahitaji kumjua Roho wa Mungu, uwe na ufahamu. Namba mbili, unahitaji kuwa na moyo wa kiu, moyo wa kiu, njaa ya kutaka. Nataka roho ya hekima, naitaka roho ya hekima, naitaka roho ya hekima. Unahitaji kuitaka, usiridhike. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kuna watu wengi hapa mnatakiwa muwe na ujuzi mbalimbali, ufundi mbalimbali. Mnatakiwa muwe na ustadi katika kazi za aina mbalimbali, kwa sababu hizi kazi za ustadi, kazi za ujuzi na ufundi ndo kazi zenye hela. Fundi anakuja pale anafanya tu skimming, Akiangalia ukuta wako anakuambia tu 500,000. Hamna vipimo. Hamna vipimo. Sasa wewe unabishia kutokea wapi? Utabembeleza, atapunguza 50. Lakini 500,000 huyo ameondoka. Alafu unashangaa siku mbili skimming imeisha, lakini 500,000 yake kaondoka nayo. Sasa kujifunza kufanya skimming. Jesus. Hivi inatugharimu nini kujifunza kufanya skimming? Kuchanganya tu ile poda pale, alafu kuanza kulipaka tu, yani kulipaka tu, kulipaka. Alafu una Roho Mtakatifu, alafu unakaa na njaa. Bwana asifiwe. Kupaka rangi nyumba.
Kupaka rangi nyumba. Wewe uliza sasa hivi, muite fundi paka rangi hapa, utasikia bei anayokuinukia. Una vipimo, nenda serikali ya mtaa, una vipimo, aikwambia milioni 2 ndio hiyo hiyo. Na usipokuwa mwangalifu atakununulisha rangi ambazo ataondoka nazo. Haleluya. Sasa kupaka rangi, watu wa Mungu, yani una wewe unalimti tu lile. Jesus. Mtu anaondoka na milioni 2. Sisi wana wa ufalme tumepewa roho ya hekima ili tuwe na uwezo wa kazi za ufundi, kazi za ujuzi na kazi za ustadi. Haleluya. Unaweza kukaa kwenye ajira, lakini kazi za ustadi zinalipa. Nakwambia kazi za ustadi zinalipa. Hakikisha kama unakaa kwenye ajira, yani ajira inakulipa. Lakini kama ajira haikulipi, usikubali mpaka ifike miaka 50 ndio ustuke. Roho wa Mungu ni wa ajabu. Atakufanya uwe na ubora kuliko hata waliotangulia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa lazima tumiliki uchumi. Sasa Roho wa Mungu ametupa kitendea kazi, ndio hiki hapa. Roho ya hekima. Natakiwa miminike juu yetu, tuanze kufanya mambo kama tumezaliwa. Kama tumezaliwa. Yaani unakuwa professional. Kama vile umeenda miaka 7 kujifunza kupiga rangi. Hiyo aya. Hey, huyu kijana anapiga rangi. Huyu kijana anapiga, kumbe ni anointing. Ni anointing. Sio lolote, ni anointing. Hata mtu akitaka kuiga labda upako umiminikie, lakini wewe tayari una flow. Unapiga na unakusanya hela. Naongea na watumishi. Alikuwa na neema yake ya kichwa, akishika kichwa cha mtu. Huyu hapa. Kabla mawigi hajaingia, yeye alikuwa anashona mawigi. Haya mawigi hajaingia, yeye alikuwa anashona wigi yeye. Hiyo neema nairudisha juu yako katika jina la Yesu. Huyo naye ni hatari. Yaani ana neema, ana neema. Anaweza akamchora mtu, anamchora tu, anakuchora hivyo hivyo ulivyo. Kwenye maonyesho yale ya kwanza alimchora, alikuwa president nani yule? Watu walikuwa wanaenda pale wanachanganyikiwa. Alikuwa amechovya nguo akaziweka rangi rangi. Shati tu ya rangi moja, yeye akaiweka rangi rangi. Kila mtu alikuwa anazubaa, anazubaa. Leo ameingia sasa hivi anafanya decorations kwenye nyumba za watu. Watu wanamng'ang'ania. Wanamng'ang'ania. Nakwambia una neema hujawahi kuitumia. Una neema hujawahi kuitumia. Leo naiondoa hiyo mipaka inayozuia hiyo neema kufanya kazi. Yaani wewe ni milionea. Ni milionea. Acha kujiangalia kwa vitu vidogo. Una uwezo wa ajabu kwa hiyo roho ya hekima. Ukafanya vitu hapa duniani, watu masikio yao yakawasha.
Kusubiri ni sasa. Hamna cha kusubiri, ni sasa. Lazima tuamke kanisa, lazima tuamke. Kule ukienda kujenga unasikia unaitwa nani? Abdalla, Juma, Hamisi, nani? Yaani majina hayapo humu. Lakini huyo roho alimwagwa humu. Huyo roho anakaa humu. Huyo roho tunaye sisi, na hata kuwa wa kunena kwa lugha tu. Sasa hivi tunaenea kwenye ubunifu. Tunaenea kwenye ubunifu. Inawezekana. Kuna watu wana Roho Mtakatifu, wana degree wameziweka hapa, cheti cha kunilinda, utambulisho, lakini anafanya maajabu duniani kwa ubunifu. Haleluya. Kwa sababu kitu ulichokibeba kinahitajika, ni demand. Ni demand. Hiyo mikono yako ikishika kitu, kikitoka, kila mtu anakitamani, kila mtu anakitaka, kila mtu anakiulizia. Hiyo ndio neema tulionayo, ndio neema tulionayo. Yaani sisi by nature sio maskini. Utajiri wetu ni Roho Mtakatifu. By nature sisi sio maskini, na ni makosa kujitambulisha katika umaskini. Kama sisi ni maskini tumeamua. Haleluya. By nature mi Evelyn unasemaje? By nature sisi sio maskini. Kuna aka binti njoo. Wewe hapa. Aka binti ni kageni. Lakini sasa hivi kale pale njoo Clementina. Sasa hivi kule Goba kameshika soko la kushona nguo. Kabla hajampata huyu roho alikuwa hana hii neema. Sasa hivi anaenda kufungua kiwanda. Kwa sababu watu tu kule Goba, nashona kwa Clementina, nashona kwa Clementina, nashona kwa Clementina. Jesus, ghafla amekaa kule ubavuni kabisa, sio barabarani, ubavuni, lakini watu wanamuhitaji. Haleluya. Kuna anointing fulani. Mtu akivaa nguo ya Clementina wanamuuliza umeshona wapi? Ndio kinachotokea. Umeshona wapi? Mafundi ni wengi, lakini kuna mafuta. Ndivyo kazi zako zitakavyohitajika katika jina la Yesu. Usikae bure. Hata kama umeanza kupika maandazi, maandazi yako yapige kelele Dar es Salaam. Kama unapika vitumbua, vitumbua vyako ni grade 1. Grade 1. Hallelujah. Tumbua, kiko Jesus kinanyambuka. Ukipika chapati watu wanasema tunazifata Buguruni, watakuja. Haleluya. Naiona neema ya ubunifu katika jina la Yesu. Nasema yule roho wa hekima na akuvae. Nasema yule roho wa hekima na akuvae. Hey, piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Kwa ili umpate huyu roho wa hekima unatakiwa uwe na ufahamu. Pia uwe na kiu, njaa ya kumtaka. Pia uwe na imani, uwe na imani ya kumpokea. Uwe na imani ya kumpokea. Tatu, nne, uwe na moyo wa kumuomba. Uwe na moyo wa kumuomba huyo roho wa ubunifu.
wa hekima azaliwe ndani yako kila siku. Unaweza ukawa umemaliza darasa la 7, Mimi nakwambia utakwenda kuushangaza ulimwengu. Unaweza ukawa umemaliza darasa la 7 ukaajiri magraduates. Nakwambia ukweli. Unaweza ukawa umemaliza form 4 ukaajiri magraduates. Unaweza. Ikifika mwisho wa mwezi wewe unalipa mshahara magraduates kwa sababu ya neema za kiungu nafanya kazi ndani yao. Anza leo. Nasema anza leo. Anza leo. Na anzia hapo hapo. Mbingu ishafunguka. Unatakiwa uanzie hapo hapo. Yaani ile concept ya ajira, lazima niajiriwe, lazima niajiriwe, lazima niajiriwe. Na kama ajira haipo umekaa unasema mpaka uajiriwe. No. Hiyo ni laana. Unatakiwa uanze kufanya kitu. Haleluya. Ajira ikija ijipange. Inaweza kulipa. Inaweza kulipa mtu kama wewe. Yaani unaweza kunitoa kwenye mambo yangu, unanipa nini? Unanipa nini? Unachagua. Mwambie ukitaka kunitoa hapa, labda unipe 10M. Tuanzie hapo. 10M. Naweza nikaacha kazi zangu. Na mtu anahisi kukosa mtu kama wewe. Na kukosaje mtu kama wewe? Akiangalia kazi zako excellent, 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 excellent. Kwa mfano binti Raha, umtoe kwenye kazi yake, unampa shilingi ngapi? Na waona magiant, watu wenye majibu duniani. Nataka nikwambie taarifa zako zinakwenda kuenea kila mahali. Hautaonekana kama mtu aliyepo kama hayupo. Utaonekana wewe ni demandi. Huyu anakutaka, huyu anakutaka, unachagua. Haleluya. Ndivyo ulivyo hata sasa. Haleluya. Nasema ndivyo ulivyo hata sasa. Kuna watu wengine sitaki kuwatolea mfano. Ngoja na waspare leo. Haleluya. Sema Bwana Yesu, wewe uliyemtokea Bezaleli, jioni ya leo, mafuta yale yale, neema ile ile miminike juu yangu, popote nilipo, nikaonekane kufaa, nikaonekane kuweza, kukawe na matokeo, kukawe na mazao. Ewe Roho Mungu, usiku wa leo ninaitaka roho ya ubunifu, ninaitaka roho ya hekima, roho ya kuvumbua mambo yaliyofichika, yaliyotunzwa sirini. Bwana, niko tayari kuonekana kwenye kazi za ufundi, kazi za ujuzi, kazi za ustadi zenye mapato makubwa. Roho Mungu, usiku wa leo sina mahusiano na umaskini wowote, kwa kuwa wewe Roho Mtakatifu ndiyo mbegu ya utajiri wangu, ndiyo mbegu ya utajiri wangu. Wewe uliyebadilisha utambulisho wa Bezaleli, usiku wa leo ninakutaka ubadilishe utambulisho wangu. Popote nilipo, ubora ukaonekane. Popote nilipo, bidii ikaonekane. Popote nilipo, moyo wa kazi ukaonekane. Popote nilipo, ujuzi ukaonekane, ufundi ukaonekane, ustadi ukaonekane, mambo makubwa yakaonekane, katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu.
Kwa jina la Yesu, usiku wa leo, wewe roho wa hekima, zalisha moyo wa akili ndani yangu. Ninautaka moyo wa akili, ujinga wowote uondoke ndani yangu. Ee Bwana, upumbavu wowote uondoke ndani yangu. Ee Bwana, visingizio vyovyote viondoke ndani yangu. Usiku wa leo, jambo moja nalitaka. Ewe roho ya hekima, zalisha moyo wa akili, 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 niweze kuyafanya mambo ambayo sijawahi kujifunza, sijawahi kuyaona, sijawahi kuyasikia. Roho Mungu, nataka nifanye yale unaonivuvia ambayo ni mageni kwa wanadamu, ni mapya machoni pao. Roho Mungu, nakusihi leo nitambulishe kwa upya kwa roho ya hekima anayezalisha moyo wa akili. Ee Bwana, ili chochote ninachokifanya kiwe tofauti machoni pa watu wote. Roho Mungu, nimekusudia kukupa utukufu na wengi wakujua wewe kupitia maisha yangu. Ee Roho, hakuna mwingine awezaye kuzalisha moyo wa akili isipokuwa wewe tu. Ee Bwana, usiku wa leo naondoa ukomo wa mapato yangu, najitandaza machoni pako, nivike, nibatize, ninyweshe, zalisha moyo wa akili, niwe na uwezo juu ya mambo ya ofisini, mambo ya biashara, mambo ya maongozi, mambo ya ufundi. Ee Bwana, mambo ya mazingira, niwe na uwezo nayo, mambo ya bahari, mambo ya hewa, mambo ya nyota. Ee Bwana, niwe na uwezo kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye madini, kwenye miti, niwe na uwezo juu ya umeme, niwe na uwezo kwenye mambo mbalimbali. Ee Bwana, mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya katika ukamilifu, usiku wa leo nivike moyo wa akili. Anza kuomba mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, asante.
Katika jina la Yesu, usiku wa leo tumekuja kunywa.
Oh, ribo sheke. Sema kwa jina la Yesu. Ewe Roho wa Mungu, zalisha mwendelezo. Ninakataa leo kuwa na kazi zinazozaa mapooza. Kwa jina la Yesu, kazi zangu hazitafia njiani. Ee Bwana, roho ya mapooza sio fungu langu. Kila ninachokianza nitakiendeleza, nitakikamilisha. Ee Bwana, yale mafuta ya kuanza ndiyo mafuta ya kukamilisha. Wewe ni Alpha Omega, ulianza ukakamilisha. Roho Mungu, ninakataa urithi wowote wa kutomaliza mambo. Ninakataa laana ya kutomaliza mambo. Ninakataa kuchokea njiani. Ninakataa kugeuka geuka. Ninakataa sijamaliza hiki naanza hiki. Roho Mungu, nipe mwendelezo, nipake mafuta. Ee Bwana, nitambulishe paka matunda, nitambulishe kwenye mwendelezo paka. Anza kuomba mwenyewe. Omba.